Na karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ikiwa leo ni Oktoba 2 ya mwaka 2020. Karibu sana, na kubwa zaidi tutapitisha macho kuweza kuangalia habari kubwa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia tutaangalia ndani ya gazeti la Daily News, the National Newspaper, nini hasa kimeweza kutokea katika kurasa za mbele. Mimi naitwa Maria Kalonga, tuwe sote. Tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyoweza kuamsha gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, tunaambiwa Magufuli aapa kulinda amani, maelfu wafurika mkutano wake Tunduma ambao uliweza kufanyika siku ya jana. Habari unaipatia ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo. Wazee wanufaika miaka 5 ya JPM. Ukurasa wa 4 utapata kujua habari hii kwa kina zaidi. Lakini kimataifa, Marekani hatuna mgombea wetu uchaguzi Tanzania. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii. Lakini pia tunaambiwa wahadhiri watumie WhatsApp Max kushawishi ngono. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo. IGP amtaka Lissu aripoti polisi. Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Michezoni leo, habari gani zimeweza kuamsha gazeti la Habari Leo? Upande wa burudani na michezo, Yanga yapata dawa ya Coastal, huku Simba wanasema hatuachi kitu Dodoma, na Azam FC yajipanga kuiua Kagera, huku Lulu arejea ulingoni atamba kutoa kipigo. Habari unajipatia ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tugeuke sasa kuangalia yale ambayo yamejili ndani ya gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa kabisa, CCM yaweka neno kwa ajenda ya wazee. Habari unajipatia ukurasa wa 3. Lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Haya ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza mgombea anayetetea nafasi yake ya urais Dr. John Pombe Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Habari unajipatia ukurasa wa 3 pia, huku wataalamu wanasema kwamba kwa nini JPM anasimama kushinda uchaguzi. Kuweza kupata habari hii kwa kina zaidi, basi jipatie nakala yako ya Daily News ukurasa wa pili, utaweza kuipata habari hiyo. Upande wa burudani na michezo siku ya leo, TFF wanasema tarehe ya mechi ya Simba na Yanga iko sawa. Ukurasa wa nyuma utapata kujua habari hii kwa kina zaidi, huku watu wanne majitu manne yamulika nusu fainali ya ligi ya RBA leo, na Gwambina kuondoa kikwazo cha Ihefu. Hizo ndio habari kubwa ambazo zimeweza kuendelea katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa na mimi kuanzia pale tulipokuwa tukijuzana habari kubwa kurasa za mbele, lakini pia tukajuzana habari kubwa upande wa burudani na michezo. Nikusihi tu subscribe, like, share na comment ili uweze kupata habari kwa wakati. Lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Daily News underscore habari leo, Twitter tupate kama Habari Leo, lakini pia tupate kama Daily News. Ukiingia Facebook Habari Leo, pia Daily News. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikutakie siku nzuri na siku njema pia.